Uko vizuri?
Wazima. Yeah, I'm good.
Pole kwanza na safari za hapa na pale kwa ajili ya kupambania pia talent ambayo uko nayo. Tuliambiwa ulikuwa India kwa mwezi, lakini baadaye ukaenda Kenya. Tupe kidogo safari, nini hasa kilikupeleka India na kwa nini pia ulivyorudi ukaenda Kenya moja kwa moja?
Okay, first of all, my name is Diana, Miss World Tanzania 2016, 2018, na ni ambassador at Viva Serenity as well as Miss Talent Global. So Watanzania wengi watakuwa wanajiuliza Miss Talent Global. Actually ni shindano jipya ambalo lilianzishwa kuanzia 2016, lakini likawa implemented na kuwa launched 2022. So wamenichagua mimi all the way. Walifanya audition kwa different beauty queens, lakini finally Diana akachaguliwa kuwa Miss Talent Global as well as ambassador at Viva Serenity. So I've traveled to India kwa ajili ya kazi mbili. The first one is Miss Talent Global work ambayo nilikuwa nafanya mambo ya tourism, ambapo nilivisit different places in India. The first one was Gateway of India ambayo ni historical site ya India. The second one nilivisit Beauty Bombay exhibition ambayo ilikuwa inaonyesha different kind of beauty stuffs, ilikuwa na display different kind of beauty stuffs ambazo ni muhimu kwa beauty queen yoyote kujifunza mambo ya urembo. So nilifanya hizo activities mbili kubwa, lakini kwenye swala, unajua, being a beauty queen is not all about like who dress, do makeup and stuff. Beauty queen has a lot of in a heavy ujumbe. So for Beauty with a Purpose, I traveled to India. Tulienda na mgonjwa mmoja ambaye alipata tatizo la paralyze, ambao ni dokta mkubwa Kenya. So we went with him India for his therapy treatment zake ambazo zilifanyika kwa support ya different people. Kwa hiyo Miss Talent Global aim yake kubwa ni kunurture talent, kwa sababu hata kwenye Miss Tanzania kwenye zile audition utakuta na urembo wanaambiwa they should showcase their talent. So Miss Talent Global sasa hivi imebase mostly kunurture talent na kuempower youth, kwa sababu different youth, they have talent, but who to empower them, where to empower them? So Miss Talent Global is the right place to empower youth. Na it doesn't deal only with boys or wanawake tu, it deals with both girls and boys. Na itafanyika na nita travel different countries actually. The first one was India and Kenya, which ambapo tulifanya launch. Na I'm coming to travel, nitakuja ku travel another different countries kwa sababu mimi ndo na hold hiyo title Miss Talent Global. Na pia Tanzania nimewa represent vizuri sana sana sana, kwa sababu kama mnavyoona I dress in Masai. Kwa hiyo nilivyo travel India nilienda katika different Tanzania Masai culture. So traveling there nika promote pia culture za nchini kwetu. Kwa hiyo yeah, Miss Talent Global is the best I can say.
Kuna namna yote Diana amedisplay pia Utanzania wetu hasa kwenye vivutio vya utalii kama ambavyo wewe ulienda kule na wakakuonyesha baadhi ya vitu vyao, lakini ukaona pia kuna culture zetu ambazo wako nazo na vitu vingine.
Of course, kwa mfano when I went in India, I was working in a place called Neurogen ambapo kulikuwa kuna fanyika matibabu mengi ya stem cell ambayo nilienda pia kujifunza because being a beauty queen sio tu to stick kwenye urembo. So mimi nilipata different experience ambayo Miss Talent Global ilinipeleka, experience whereby I went to learn different medical treatment whereby zinaitwa stem cell therapy. Unajua when someone anapata paralyze, kuna procedure that most of them wanafanyiwa ambazo hizo procedure ndo nimeenda kulearn in India, ambazo kuna procedure inaitwa stem cell therapy. Kwa hiyo being a beauty queen nilienda pale na kuwakilisha Tanzania in which way? The first one nilipata kwanza attention kubwa sana nilipokuwa na India. Kila sehemu nilipokuwa naenda nikivaa sash and crown, watu wengi wanakuja kuomba kupiga picha and they ask for my Instagram pages and my social media handles. So most of the thing that I was telling them is to visit Tanzania. And the good thing is that I even showed them the royal tour. So they were very interested. So I've actually invited a lot of people from India and as well as Kenya to come to Tanzania for tourism promotion, because being a beauty queen is not just that, like the way I said, it's not just about doing makeup, dressing well. It's about being there for your country. You're like, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii. So when I went there, I actually invited a lot of people to visit Tanzania and I actually showcased Beauty with Purpose na nikaonyesha pia Royal Tour ya Tanzania ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Yeah.
Sawa, taji ambalo Miss Diana amepewa India atalifanyia nini Tanzania?
Tanzania we have a lot of program ambazo tunakuja nazo. First of all, We want to help people in two different way. In medical side, a lot of people wana issues za kutravel outside country kwa ajili ya treatment, lakini they don't know where to start na jinsi ya kufanya. So for the work that I'm working with Viva Serenity, tutasaidia different Tanzanians ambao wanataka kuwa treated nchi za nje kuweza kupata a right connection, whereby Viva Serenity ilifanya event yake in Dar es Salaam, whereby we connected different doctors. The aim, different doctors from different parts of Africa actually, and aim ilikuwa ni ku bring about connection for those people who seek help to go to do I mean, medication outside country. So Viva Serenity itafanya kazi kubwa ya medical tourism here in Tanzania and as well as Miss Talent Global, na itasaidia pia kuwakutanisha different beauty queen ambao wana aim kufika mbali kama nilivyokuwa na aim kipindi hicho sijafanya hata mashindano, tunataka kuwafikisha mbali. So we're gonna do two parts kwenye Viva Serenity kuhusu medical tourism side, na tutakuja kufanya pia ya ku promote talents kwa vijana ambao wanataka kufika mbali. Yeah.
Tutasafiri sana.
Yeah, yes. Oh my God, nchi nyingi sana.
Okay.
Nimekuja kupumzika tu kidogo, then I'll have to travel again. Yes.
Sawa. Juzi pia hapa mashindano ya Miss Tanzania yameonekana kupewa nguvu na kutaka kurudi, lakini kulikuwa kumeingia kama misunderstanding katikati, mtu akanyang'anywa taji na vitu vingine.
Yeah. Yeah, I know.
Kama Miss World TZ kwa mwaka 2016 hatukuona reaction ya chochote, lakini kuna baadhi ya watu walizungumza.
Yeah.
Tunataka kusikia kutoka kwako, neno lako ni lipi kwenye hiki ambacho kilitokea?
Okay, you know everything. Okay, actually, personally, I wanted to suggest kitu kimoja before. You know, miaka ya zamani sio sasa hivi because of a lot of things. It's better na itakuwa a very good thing for a management to listen to people's comment. Watu wanasema nini, where to correct before hata kwenda kwenye shindano lingine. Let's learn through a mistake, then tufanye moja hata kama itachukua muda kidogo, lakini iwe the best. Like kwa mfano Miss India, I traveled and I actually met Miss World India. The way wako strict na mashindano yao na wanavyowalinda beauty queen wao is different from sisi huku. So there's a lot to learn. Labda hata wale organizer wapate exposure ya kusafiri labda nje kuangalia how Miss World wanafanya, how Miss Universe wanafanya, how pageants zingine zinafanya kazi. So yeah, there's a lot ambazo zinatakiwa kuwa corrected ili Miss Tanzania iwe the best. Lakini so far so good, they do good. So let's wait and see this year.
Okay, labda kuna namna yote ungependekeza nini kiongezwe labda kwenye zawadi hivi na nini kusitokee misunderstanding kama hizi?
Yeah. Yeah, the issue is not about gifts, unajua what's next. Unajua, so mrembo akishashinda alafu anaachwa. I kind of feel like wawe supported, maybe wapate hata scholarship ya kusoma nje, au mrembo apewe tour kama hizi za kusafiri kwenda ku experience different thing kama mimi nilivyopewa na Miss Talent Global kwenda kujifunza mambo ya medical tourism in India, na nitasafiri a lot of country to learn different stuff. So wasipewe tu zawadi milioni 10 tutaspend huku mtaani, tutapop moet zitaisha, but what next? Kwa hiyo wa promote zaidi, watoe hata zawadi ya scholarship mrembo akasome Marekani. Mbona kitu kidogo? Kampuni zipo zina hela.
Sawa.
Yeah.
Umekuwa ukisifia pia urembo, yani you are black na uko proud sana, lakini pia kuambia watu tofauti tofauti wewe ni Mmasai.
Yeah.
Kuna baadhi ya celebs na watu maarufu pia wamekuwa wakijaribu labda kujibadilisha, kutaka kuwa na mionekano fulani hivi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Una nini cha kusema?
Black is beautiful, white is beautiful. Whenever mtu atakavyoamua kwenda aende, lakini kama mnavyoona mimi ndivyo mzuri hivi. My skin is black, I'm shining. Kwa hiyo kila mtu astick kwa rangi anayotaka, lakini skin bleaching sio nzuri bwana, tubaki natural. Kwani shilingi ngapi?
Okay. Diana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana mitandaoni ni zile video zako, ulikuwa unaonekana unacheza, una twerk, unafanya nini na nini na nini.
Oh my God, I know, right?
Watu wakaweka comment nyingi kwamba ah, mbona kama vile bipolar inampanda sometimes, mbona network sometimes inakuwa hivi, ana stress ana nini.
Yes, I know.
Neno moja kwa kutokana na hizo video zako.
Actually sio stress. I like to dance. Ndio maana mimi ni Miss Talent Global na promote talent. One of the talent is dancing. So kwa mfano mimi, unajua video ilo trend, I know that video. Nilicheza nyimbo ya Nandy. Actually, a lot of people think kwamba Diana just because awe Miss Tanzania inabidi awe mtoto fulani hivi. Inabidi sometimes uchangamshe gang. Unaelewa eh? So mi naona kwamba zile videos, mi kwanza napenda kucheza, alafu najua kucheza sana. Unajua na kiuno chepesi. So I like to dance na video niliposti kweli, na sidhani kama nilicheza vibaya au nini. Ni watu walikuwa surprised kwa sababu hawakutegemea, kwa sababu they have never seen me labda nafanya hivyo and stuff.
Diana, unatumia muda mwingi sana, nguvu nyingi sana kwenye maisha yako kujitengeneza legacy kwenye issue nzima ya Miss, ndio?
Kabisa.
Lakini kwa hapa katikati kwa mwezi kama mmoja au miwili hivi, moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana kwenye masuala ya Miss haya, Miriam Odemba ni legend kwenye masuala mazima ya Miss huku.
Oh my God.
Alikutana na comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonekana ku fall in love kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Ibraah, ambaye anaonekana ni kama mtoto wake na wengi wakiona kama vile analikosea heshima taji lake la umisi.
Yeah. Oh. Oh my God. Okay.
Wewe kama Miss, nini ambacho umekiona? Nini comment yako?
Ah, okay. Simwambia nilikuwa India. I was in India, so I okay.
Usituambie kama hujaona kwenye
Okay, social media is social media, right? Okay, actually, okay, I saw it. Lakini jamani, kwani nyi watu, how do you guys take us? Being a beauty queen ndo tusiende out. Being a beauty Umri.
umri, yani ile umri ndio shida.
Oh my God.
Sana sana.
Kwani mtu akimpenda mtu, does it matter age?
Wewe una bless fresh.
Na bless as long as wanapendana. Mbona nyinyi mnakuwa mna date watu wazima wazima afu mwa post? Kuna watu wengi, yeye ni mmoja wapo, labda kuna wengine wana date age hizo. As long as she's happy, it's fine.
Hata wewe mwenyewe uko mbeleni chochote inaweza katokea.
Hata miaka 99.
Ukachukua ka kijana fulani hivi.
Ah, oh my God. Kwani mimi ni mzee?
Yaani maana yake kwamba
Au mimi na miaka 23 sasa hivi?
ukifika katika umri mkubwa unaweza ukadate na mvulana mdogo mdogo hivi ambaye umempita miaka hata 30.
Hapo sasa nitakuwa nishakuwa mama.
Sasa kwa hiyo tunarudisha kule
Yes, I will as long as it's love. Love doesn't ask why. Yeah.
kuna namna yote vile unajikuta upo katika kifungo cha kuto expose mahusiano yako pengine kutokana na issue za mitandao ya kijamii, maneno ya hapa na pale. Hofia.
Siofii lakini sijawahi, sijui. Ushawahi kuwa na post?
Na ndo nasema ndo pengine hicho kinakupa kifungo.
Siofii ni kwamba tu sio kila mtu unayekuwa naye lazima apostiwe or inawezekana hata yuko Tanzania.
Au haujajidhatiti bado, hauna uhakika.
We, mi napendwa.
Uko in love kwa hiyo.
Ah, okay, so MTG, yeah. Jamani mimi nitaachaje kupendwa? Kwanza uone hapo nje nimekuja kuchukuliwa na watu kama 50. Yeah, napendwa.
That's love.
Tunapendwa na wengi. Yani hata niki hivi huyu, yani stock imejaa.
Mshikaji wako mkubwa nani? Star ambaye mshikaji wako sana.
Mwanamuziki au? Kama like, oh my God. Wako wengi, marafiki tu wa karibu hivi wa kuchat chat nao.
Yaani washikaji kabisa, partner kabisa. Unajua wewe ukiingia kwenye issue ya umisi, najua kwa namna moja ama nyingine company na wasanii ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, kwa sababu kuna mtu sometimes anahitaji modo, anahitaji nini, una connection na hayo mambo.
Kwamba yeah.
Mshikaji wako kabisa ni nani?
Okay.
Au umewapotezea mastaa bongo?
Sijawapotezea lakini mara nyingi huwaga na majukumu ambayo maybe si huwagi nakutanaga nao most of times. Majukumu yangu ya kifamilia au ya kikazi kwa sababu nasafiri safirigi sana. Lakini kwa mfano tuseme ukweli, like kwa mfano Harmonize huwaga naendaga kwa event zake akini invite kwa sababu napenda muziki wake. I like his album, I like his music. Yeah, Linex is my friend too. Yeah, Linex.
Shabiki yake?
Shabiki as in mimi na support muziki wa mtu yoyote Tanzania. The one that's do good, I'm down, yeah.
Unajisikiaje unapomwona mwanaume anamlia sana mwanamke kwenye mitandao alafu unaona basically hivi kama ukijivalisha hiyo husika unauchukuliaje kwa upande wako?
Kweli. Nani huyo sasa labda nijue au ni general? Mbona watu mna
Tunajua nani ambaye anamlia
Unajua mimi siko kwenye mitandao sana kwa sababu ya majukumu yangu ya kifamilia na ya kitaifa. So siwezi kujua nani anamlilia nani. Na afu mbona nyinyi mnaliliaga ndani ya nyumba zenu?
ndani, lakini sio nje, mpaka kwenye mitandao anapofika.
Mitandao ya kijamii.
Wewe Diana unaweza kutokea ukalia kwa mlia mwanaume kwenye mtandao mfano.
Msanii, an artist is the person ambaye lazima wachangamshe. Kwa hiyo inawezekana mnachangamshwa na nyinyi mnajua kweli. Unadhania kuna mtu anaweza akamlilia mtu kwa mtandaoni? Hiyo ni story. Bango, an artist ni work of art. Sasa hapo inabidi mjiulize. Na mimi naweza tu nikaamua nikafanya tu drama, lakini mimi mtu mzima.
Unaweza kumlia hata fili. Haina noma, nashukuru sana.
No, mi title yangu hairuhusu. I'm working with a brand tena sio ya Tanzania, ya nje. So let's focus on kazi za kijamii.
Uweze kufanya hivyo.
Let's focus na social work kama kampeni yangu ya I mean foundation yangu ya Catalyst Foundation ambayo ina fight against female genital mutilation, early marriage na gender discrimination. Na pia nafanya kazi ya usalama barabarani Ambayo inaitwa Makini Road Safety Foundation, ambayo inatengeneza video za kuwafundisha wanafunzi jinsi ya kuvuka barabara na maelezo mengine ya usalama barabarani, na tukawa tuna application ya Makini App. Tena hiyo naomba sana serikali wa support hiyo foundation yetu ya Makini App kwa sababu inasaidia sana jamii. Yes, na nyingine namalizia kwa kusema kwamba guys, kwenye peji zetu za Viva Serenity na Miss Talent Global kuna GoFund inayoendelea kwa ajili ya Dr. Koske ambao ni wa Kenya. Sisi wote wa Tanzania wa Kenya ni familia moja, tumsupport. Kwa more information unaweza ka visit our website kama www.vivaserenity.com and www.misstalentglobal.com and my Instagram page is Diana Flav. Yeah.
Asante sana.
Sisi tunakukaribisha nyumbani.
Thank you very much. Thank you guys. Yeah, nimemisi vitu vingi.
Gari.
Yeah? Oh yes, of course. Yeah.